Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu kwa mara nyingine tena kwenye kipindi maalum ambacho tuko naye Sheikh Abu Jadawi kwa ajili ya kuweza kukujuza vitu mbalimbali kuhusiana na majini, mashaitani pamoja na watu ambao wamesibiwa na uchawi. Leo tutajua vitu vingi sana humu ndani ambapo Sheikh Abu Jadawi tutakuwa naye kwa ajili ya kutujuza yote hayo. Jina langu mimi ni Farida Saif. Tukirejea hapa moja kwa moja tunaungana naye Sheikh Abu Jadawi. Tayari tuko naye Sheikh Abu Jadawi mundani kwa ajili ya kuweza kukujuza yale yote ambayo mwanzoni niliweza kukugusia kwamba Sheikh yupo kwa ajili ya kukujuza. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, kwa kuanzia leo nilitaka kwanza umueleze mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, uweze kumueleza ni vitu gani ambavyo vinaweza kusababisha mtu akapatwa na jini ama akasibiwa na jini.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ndugu mtazamaji, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni swali zuri kwa sababu wengi huwa hawafahamu sababu zinazopelekea kusibiwa na mashaitani wa kijini, na leo tutazieleza wazi ili watazamaji wetu waweze kupata faida. Sababu ya kwanza, ishqul jinniyi lil insiya, ni jini mwanamume anaweza akamtamani mwanamke wa kibinadamu. Yani majini pia wana jinsia, kuna jinsia ya kiume na kuna jinsia ya kike. Kwa hiyo ni jini mwanamume anaamua kumtamani mwanamke wa kibinadamu, inakuwa ni sababu ya kumvaa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Au ishqul jinniyatu lilinsiyi, au jini mwanamke anamtamani jini mwanamume, yani binadamu mwanamume. Jini mwanamke anamtamani mwanamume wa kibinadamu, inakuwa ni sababu ya kumvaa. Kwa hiyo majini wanawake huwa wanawatamani wanamume wa kibinadamu kama ambavyo majini wanamume huwatamani wanawake wa kibinadamu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, dhulmul insiyi liljinniyi, ni mwanadamu anaweza kumfanyia dhulma jini. Watu wengi huwa wanadhani ni jini tu anaamua kufanya uchokozi kwa mwanadamu, lakini wakati mwingine mwanadamu pia anaweza akamchokoza jini. Anamchokoza vipi? Bisabbi ma'in sakhinin alayhi, anaweza akachukua maji ya moto akaenda akamimina sehemu, kumbe sehemu hiyo ambayo kamwaga yale maji kuna jini katulia zake anapunga upepo, wewe umekwenda kumimina yale maji ya moto. Au bilwuqui alayhi, au anaweza mwanadamu akadrop kutoka sehemu ya juu, ile sehemu anayokwenda kuangukia, kumbe kulikuwa kuna jini amekaa, ikawa ni sababu ya kumkanyaga. Au ghairu dhalika, au mambo mengine mengi yasiyokuwa hayo. Lakini vile vile sababu nyingine, dhulmul jinni lil insi, jini anaweza akamchokoza mwanadamu, ikawa ni sababu ya jini kumfanyia dhulma mwanadamu. Mwanadamu hana kosa, lakini jini anaamua tu, sasa mimi naamua kumtesa huyu kiumbe. Ka an yamassahu duna sababi, kama vile kwenda kumgusa bila sababu yoyote. Wala yatasanna lahu dhalika, na wala jambo hili haliwi jepesi kwa jini kwenda kumgusa mtu bila sababu, illa fi halati min hadhihi alhalati alarba'i, isipokuwa katika moja ya hizi hali nne. Mwanadamu akiwa ana moja miongoni mwa hizi hali nne, inakuwa ni rahisi kabisa jini kumvaa huyo mwanadamu. Hali ya kwanza, alghadhabu shadidi, mtu anapokuwa ni mtu wa kukasirika kasirika, ni mtu wa hasira hasira. Mtu mwenye hasira hasira ni rahisi zaidi kuvamiwa na jini, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha sema alghadhabu minashaitan, hasira inatokana na shaitani. Idha ghadhiba ahadukum falyatawadda, anapokasirika mmoja wenu basi atawadhe, ashike udhu, na imekuja katika riwaya nyingine anywe maji kwa ajili ya kupoza lile joto la shaitani. Kwa hiyo unapokasirika unakuwa umempa mwanya shetani aweze kukuvaa.
Kwa hiyo sio rahisi jini kukuvaa wewe isipokuwa unapokuwa una moja miongoni mwa hizi hali nne. Kwa hiyo hali ya kwanza, alghadhabu shadid, ni mtu kuwa na hasira hasira kila wakati. Hali ya pili, alkhawfu shadidi, ni mtu kuwa muoga sana, kuwa una hofu sana. Wakati mwingine hofu inatoa mwanya kwa shaitani kukuvaa. Ukiingia kwenye chumba chenye giza peke yako, wewe unakuwa ni mtu wa wasiwasi, ni mtu wa uoga, basi hapo unatoa mwanya kwa shaitani kukuvaa. Unatembea usiku peke yako, unatembea huku unageuka nyuma, unakuwa ni mtu mwenye uoga sana, unampa mwanya shetani kukuvaa. Kwa hiyo hali ya pili inayosababisha mtu kuvaliwa na shetani, alkhawfu shadidi, ni kuwa na hofu kubwa. Lakini hali ya tatu, alinkibabu ala shahawati, ni mtu ambaye ametopea katika matamanio ya nafsi, katika maasi, ikawa ni mlevi, ikawa ni mzinifu, akawa ni mtu wa kucheza kamari. Yani maasi yote anayoyafanya mwanadamu yanatoa mwanya kwa shetani kumvaa. Na la mwisho, alghaflatu shadida, ni kuwa ni mtu mwenye kughafilika kwingi. Yani akienda kulala yeye anasahau kusoma zile dua ambazo anatakiwa zisome wakati wa kulala. Akitaka kula hapigi bismillahi, akimaliza kula hamshukuru Mwenyezi Mungu. Anapokwenda msikitini haingii kwa mguu wa kulia na kufanya dhikri. Akienda chooni hatangulizi mguu wa kushoto, akitoka hatangulizi mguu wa kulia wala haleti zile adhkari. Anakuwa ni mtu wa kughafilika ghafilika. Hiyo pia inatoa mwanya sheitani kukuvaa. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinazopelekea mwanadamu kuvaliwa au kuguswa na jini.
Shekhe, shukran kwa kuweza kutujuza. Lakini kitu kingine ambacho kwa faida ya mtazamaji wa AJ Online TV, unaweza ukatuambia jini anaingiaje kwenye mwili wa binadamu na akishaingia ni wapi ambapo anaenda kukaa?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Swali zuri, swali kama hili aliwahi kuulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Shekhe huyu ni mwanachuoni mkubwa min ulamai ahli sunnati wal jamaa, ni katika wanawachuoni wa kisunna. Aliwahi kuulizwa kwa sababu mpaka hii leo kuna baadhi ya watu hawasadiki, hawaamini kwamba jini ana uwezo wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na akaenda kukaa mahala popote anapopataka. Hawaamini. Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah aliulizwa, kaifa ta'ati aljinnu ala jasadi linsani wa hum ajsam. Sheikh, hebu tuambie jini anawezaje kuingia katika mwili wa mwanadamu na hali ya kuwa majini pia wao wana miili? Inawezekana mwili kwenda kukaa katika mwili mwingine? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akawaambia yawezekana, liannahum yatahawaluna min hali ila halin, kwa sababu majini wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kubadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, pia wamepewa uwezo wa kubadilika kutoka katika umbile hili kwenda katika umbile jingine. Wa ila sawaili wa ila alhawai, majini wana uwezo wa kubadilika wakawa hewa au wakawa kimiminika. Wa indaidhi qudiru dukhulu ala ajsadi nnas, wanapokuwa katika hali hiyo ndipo hapo wanapokuwa wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika miili ya watu. Kwa hiyo jini anapokuwa hewa, anapobadilika akawa ni hewa, wewe unaweza ukawa unavuta ile hewa, basi akaingia kupitia njia ya pua au kupitia njia ya mdomo, kwa sababu tayari amekushakuwa ni hewa na amejichanganya na hewa ya kawaida. Wewe unavuta, kumbe tayari umekushamvuta, inakuwa ni sababu ya kukuvaa. Na vile vile ana uwezo wa kujibadilisha akawa kimiminika, ameingia kwenye mtungi wako wa maji au kwenye glasi yako ya maji au kwenye kinywaji chochote kile, kishaingia, kishakuwa kimiminika, kishajichanganya humo. Kwa hiyo wewe unakunywa ukiitakidi kwamba unakunywa kinywaji, lakini kumbe tayari jini yumo mle, inakuwa ni sababu ya kukuvaa. Kwa hiyo majini wana uwezo wa kuingia, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shaitana yajri minal insani majra dami, hakika shaitani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu, kwa sababu anakuwa katika hali hiyo. Na ndio maana utaona kuna baadhi ya watu wengi wanahisi kutembelewa na vitu mwilini. Mtu anakushtakia anakuambia, shekhe, mimi kuna vitu vinanitembea katika mwili. Hizo ni dalili za miguso ya kishaitani. Shetani anafanya safari zake katika mwili wako. Lakini tunaambiwa Aljinnu rihun, jini ni upepo. Wa jismul insani bihi masam, na mwili wa mwanadamu una matundu. Walidhalika yumkinu liljinni, na kwa sababu hiyo inawezekana kwa jini an yadkhula fi ayi makani min jismi linsan, inawezekana jini kuingia kupitia sehemu yoyote katika mwili wa mwanadamu na akakaa sehemu anayoitaka. Wa indama yadkhulu aljinniyu fi badani linsi, na tunaambiwa jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu yatawajjahu mubasharata ila almukh, moja kwa moja huwa anaelekea kwenye ubongo. Na wewe unafahamu namna gani ubongo ulivyo na umuhimu katika mwili wa mwanadamu. Leo ubongo ukipata madhara, maisha ya mwanadamu hayawezi kusonga. Sasa tazama kiumbe huyu alivyo wa ajabu, alivyo wa hatari. Yaani cha kwanza anapoingia katika mwili wa mwanadamu tunaambiwa yatawajjahu mubasharatan ila almukh, moja kwa moja huwa anaelekea kwenye ubongo. Na tunaambiwa wakati mwingine anaweza kukaa kwenye zile njia ambazo hufanyika transmission of nerve impulses. Yaani kuna baadhi ya zile information zinapelekwa kwenye ubongo. Sasa yeye anakaa kwenye zile njia kwa ajili ya kuziwia. Na ndio maana utaona kuna baadhi ya watu wanaathirika kwenye viungo vyao vya hisia, labda macho, kusikia, vinaathirika vile viungo kwa sababu amekaa kwenye zile njia ambazo inafanyika information kutoka kwenye receptor organs kwenda katika ubongo kwa ajili ya kufanyika ile tafsiri. Kwa hiyo ni kiumbe wa hatari sana. Kwa hiyo jambo kama hilo wala usiwe na shaka nao, kuna uwezekano mkubwa sana wa jini kuingia katika mwili wa mwanadamu na akakaa sehemu ambayo anaitaka yeye mwenyewe. Akikaa katika ubongo anaweza akaathiri ile markazu lilbasar, kile kituo ambacho kinatafsiri kuona. Anaweza akaenda akaathiri markazu lisami, kile kituo ambacho kinatafsiri usikivu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanatuijia, anakuambia mimi shekhe, nimekwenda hospitali kupimwa macho yangu yanaonekana ni mazima, lenzi zote ni nzima, lakini sioni. Mwingine hasikii. Lakini cha ajabu huyo ambaye hasikii ukimfanyia ruqya, yule jini akipanda unaanza kuwasiliana naye. Yaani unasema anakusikia, lakini yule jini akiondoka tu yule mwanadamu anakuwa hasikii. Ni dalili kwamba yule jini amekwenda kuathiri markazu lisami, kile kituo ambacho kinatafsiri usikivu kwenye ubongo. Kwa hiyo mambo kama haya yapo na ni vyema basi watu wajitahidi kuyafuatilia, na hasa kufuatilia hii chaneli yetu Abu Jadawi Online TV, kwa sababu tuna mengi ambayo tunataka kuwafundisha. Tayyib.
Ofisi ya Abu Jadawi inapatikana Mbugani, soko jipya, kwenye jengo kubwa la BAKWATA mkoa. Ukifika pale kuna bango kubwa limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center. Kwa wewe ambao una matatizo, basi Abu Jadawi yupo kwa ajili ya kutatua matatizo yako kwa wewe ambaye uko ndani ya jiji la Mwanza. Lakini kwa wewe ambaye bado haujiunga kwenye magrupu yote ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto, usisite kuwasiliana na Shekhe kupitia 0763 70 95 05 kwa ajili tu ya kuweza kuungwa kwenye magrupu yote ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Ikawa rahisi kwa wewe kuweza kutuma ndoto zako na sisi tukaja hapa wakati mwingine kwa ajili ya kukutafsiria. Naitwa Farida Saif, tunaendelea na Shekhe Abu Jadawi kwa ajili ya kuweza kupata faida nyingi. Shekhe, kama ulivyoweza kumsikia, aliweza kutuelezea jinsi ambavyo jini anaweza kumvaa mwanadamu na mahali gani ambapo anaweza kwenda kukaa. Na tukielekea kwenye swali lingine, Shekhe, ni dalili zipi mtu ambazo akiziona ama akihisi kuwa zile dalili zipo mwilini mwake ajue kuwa amesibiwa na jini?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam. Kuna kitu kinachoitwa al-a'radhu allati fil manami. Ziko dalili ambazo akiziona mtu usingizini moja kwa moja zinaashiria au zinabashiri kwamba mtu huyo amesibiwa na jini au na shaitan. Na wakati mwingine si jini tu, bali inaweza ikawa ni dalili ya yeye kusibiwa na uchawi. Hizi tunasema al-a'radhu allati fil manami ni dalili ambazo zinaonekana mtu akiwa usingizini. Lakini vile vile kuna kitu kinachoitwa al-a'radhu fil yaqadha, dalili ambazo zinaonekana mtu akiwa hayupo usingizini. Tukianza na zile dalili ambazo mtu akiziona wakati wa kulala yaonyesha kwamba ana mguso wa jini au ana mguso wa kichawi, ni kitu ambacho kinaitwa kitaalamu al-araqu. Nini maana ya al-araqu? Wa huwa an la yastati'u al-insan an yanama illa ba'da muddatin tawila. Ni mtu anaamua kwenda kulala usiku, maanake amekaa anazungumza na wenzie Mara usingizi unakuwa unampitia, anashtuka, anaona anawaga wenzake, mimi nakwenda kulala, usingizi umejaa, lakini anapoweka ubavu kitandani ule usingizi unaruka. Anakuja kupitiwa usingizi kubaila alfajiri, kabla kidogo ya alfajiri. Hiyo ni dalili mojawapo inaonyesha kwamba mtu huyu ana miguso ya kishaitani, anaweza akawa amesibiwa na jini, na kama si miguso ya kijini, inaweza ikawa ni miguso ya kichawi. Tena uchawi wenyewe unaoambatana na jini, kwa sababu kuna jini ambaye ni khadimu sihiri, anayetumikisha uchawi katika miili ya watu au katika majumba ya watu au katika biashara za watu. Lakini vile vile dalili nyingine, alqalaqu. Alqalaqu maana yake ni nini? Wa huwa kathratul istiqadhi bil-laili, ni mtu amelala lakini anakuwa ni mwingi wa kuamka amka nyakati za usiku, halali ule usingizi wa moja kwa moja. Mwanadamu aliye kamili, mtu aliye binadamu aliye kamili ni yule ambaye akilala anashtuka mara moja au mara mbili au mara tatu. Lakini sasa huyu inakuwa anashtuka hata mara 10 au zaidi ya mara 10, ni mtu wa kushtuka shtuka. Hiyo ni moja katika zile dalili ambazo zinaonyesha mtu huyo ana mguso wa shaitani au anaweza akawa ana mguso wa kichawi. Lakini dalili nyingine, alkawabis. Alkawabisi ni nini? Wa hiya an yara al-insanu fi manamihi shay'an yudhayiquhu, ni mtu amelala kwenye usingizi anaona kuna dude limekuja linamkaba, limemkalia kifuani, limemkalia mgongoni. Wa huwa yuridu an yastaghitha minhu, na yeye anataka ajiokoe, fala yastatiu, anakuwa hawezi. Ni mtu ambaye anajifahamu kabisa, mimi nina nguvu, lakini wakati wa hali hiyo anahisi nguvu hazipo. Ndio utamuona mtu kama huyo anataka kupiga kelele lakini sauti haisikiki. Hii inaitwa kitaalamu alkawabis, na wenyeji wanasema jinamizi, au unaweza ukaita jinu mumayiz. Hii ni moja miongoni mwa zile dalili zinazoonyesha mtu huyo tayari amesibiwa na jini, na kama si jini basi ana miguso ya kichawi. Lakini dalili nyingine, al-ahlamul mufuzia, ni zile ndoto zinazotisha. Kwa hiyo ukijiona wewe unaota na ndoto zako zinatisha, basi wewe una miguso ya kishetani, na kama si miguso ya kishetani basi utakuwa una miguso ya kichawi. Na dalili nyingine, ru'yatul hayawanati fil manami, ni zile ndoto za kuota wanyama ukiwa usingizini. Yaani wewe uko usingizini, njozi zinazokujia ni njozi za kuota wanyama, kalqiti walkalbi, kama vile unaota paka, mbwa, ngamia, nyoka, simba, mbweha, panya. Zote hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe una mguso wa kishetani, na kama si mguso wa kishetani basi utakuwa ni mguso wa kichawi. Lakini dalili nyingine, alqardhu ala alanyabi, mtu kalala lakini anatafuna tafuna meno. Wengi wanahisi hii ni hali ya kawaida. Hii sio hali ya kawaida. Ukimwona mwanao au nduguyo amelala lakini anatafuna tafuna meno, ni moja ya dalili zinazoonyesha kwamba amesibiwa na miguso ya kishetani au miguso ya kichawi. Dalili nyingine, adhahiku awil bukau wasurahu fil manami, kucheka au kulia au kupiga kelele wakati wa kulala. Mtu amelala anacheka, mtu amelala analia, mtu amelala anapiga kelele. Ni dalili zote hizi ni dalili zinazoonyesha mtu huyo amesibiwa na majini. Lakini wakati mwingine ataawuhu fil manami, amelala lakini anakwenda miayo, anapiga miayo hali ya kuwa amelala. Tumezoea mtu apige miayo akiwa hajalala, lakini ukimuona mtu anapiga miayo hali ya kuwa amelala, ni moja katika zile dalili za miguso ya kishetani, na kama si miguso ya kishetani basi ni miguso ya kichawi. Dalili nyingine, an yaquma wayamshi wa huwa naimu duna an yashura, anasimama anaanza kutembea hali ya kuwa amelala bila yeye mwenyewe kujijua. Na hii ni hatari sana. Ukimwona ndugu yako amelala, ana kawaida ya kuamka anatembea hali ya kuwa amelala hajijui, basi jua wakati mwingine anaweza kufikwa na hatari kubwa. Hujui anayemuita ni nani, na akienda hujui atakuwa amechukuliwa na nani. Huenda ikawa ni wachawi au ni mashaitani wanamuamsha, wanamchukua. Watu wamewahi kupotelewa na ndugu zao kwa mtindo huu huu. Kumbe hii ni miguso ya kishetani, na kama si miguso ya kishetani basi itakuwa ni miguso ya kichawi. Lakini vile vile an yara fi manamihi kaannahu sayasqutu min makani ali, mtu amelala inamwijia njozi, yuko juu Anataka kuporomoka kutoka sehemu hiyo ya juu. Hii ni hatari sana. Na akijiona ameporomoka akiwa katika ndoto, huenda akaporomoka kiafya. Ukiporomoka wewe huko kwenye ndoto, unaporomoka kutoka sehemu ya juu, inawezekana afya yako ikaporomoka. Na kama wewe ni mtu una cheo cha juu, unaweza ukashushwa cheo. Na kama wewe ni mtu mwenye hadhi, unaweza hadhi ikashuka. Na kama wewe ni mtu ambaye unamiliki uchumi, una pesa, unaweza ukafilisika. Kwa hiyo ndoto hizi si nzuri, kwa sababu zinabashiri miguso ya kishaitani. Inaweza ikatawala kwenye cheo, kwenye mali, kwenye hadhi, kwenye heshima, ukashuka heshima yako. Kwa hiyo ni moja katika zile dalili zinazoonyesha kwamba mtu huyo amesibiwa na miguso ya kishetani. Lakini dalili nyingine, anyara nafsahu fi makbara, mtu amelala inamwijia njozi, anajiona yuko makaburini, au fi masbala, au yuko majalalani, au fi tariqi muhishi, au maporini. Watu wengi wanaota wakiwa makaburini, wakiwa majalalani, wakiwa maporini. Ndoto zote hizi zinabashiri ya kwamba mtu huyo ana mguso wa jini au ana mguso wa shaitani. Lakini dalili nyingine, yara unasan bisifatin ghariba, anaweza akawa amelala akawa anawaona watu wa ajabu ajabu tu. Kwa mfano, yulahidhu alaihim tula mufrita, anawaona watu ni warefu kupita kiasi, au kasra mufrita, au ni wafupi sana, au sudan, au anaweza akaona wana rangi nyeusi, hajawahi kuona mfano wake. Zote hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba mtu huyo amesibiwa na miguso ya kishetani, au ana sheitani au ana jini. Lakini tulisema al-a'radhu fil yaqadha, ziko dalili ambazo mtu anaweza akaziona akiwa yuko macho hajalala. Kwa mfano, asudau daimu, ni mtu kuumwa na kichwa mara zote, ni jini huyo. Bisharti an la yakuna sababuhu mardhan fil aini, kwa sharti tu kile kichwa kisio kinamuuma kwa sababu ya macho. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaumwa kichwa kwa sababu ya macho, anaumwa maradhi ya macho, inakuwa ni sababu ya kuumwa kichwa, isiwe sababu hiyo. Au mtu mwingine anaumwa maradhi ya masikio, inakuwa ni sababu ya kuumwa kichwa. Mwingine anaumwa pua, inakuwa ni sababu ya kuumwa kichwa. Mwingine hata tumbo tu, tumbo likiwa na matatizo utaumwa kichwa. Shingo hii ikiwa na matatizo utaumwa kichwa. Sababu zisiwe hizo. Ukimwona mtu muda wote anaumwa kichwa lakini hana maradhi ya macho, masikio, sijui pua, basi jua kwamba hiyo ni moja katika zile dalili za miguso ya kishetani. Dalili nyingine ni kuwa na kipingamizi wakati wa dhikri, asududu an dhikrillah. Kwenye utajo wa Allah, ima inasoma Qur'ani au inasoma dua, yeye anakuwa hapendi. Ni moja miongoni mwa zile dalili zinazoonyesha kwamba mtu huyo ana jini. Au wakati wa kuswali yeye anasikia uvivu, au wakati wa kufanya mambo ya ibada yeye anasikia uvivu, ni miongoni mwa zile dalili ambazo zinaonyesha kwamba mtu huyo ana mguso wa jini. Lakini dalili nyingine, asarau, mtu anaweza akawa ni mtu wa kuanguka na kupoteza fahamu, bitashannujati alasabia au maa tashannujati alasabia, viungo vinakakamaa kama mtu mwenye kifafa. Ni dalili zinazoonyesha kwamba mtu huyo ana mguso wa kishaitani. Lakini dalili nyingine, alamun fi udhwi min al-a'dhai, ni kupata maumivu katika kiungo miongoni mwa viungo vya mwili. Kiungo kimojawapo kinapata maumivu au viungo vyote vinapata maumivu. Hii ni dalili ya wazi kwamba mtu huyo ana mguso wa kishetani. Kwa hiyo mtu yote akijiona anazo au ana moja katika hizi dalili, basi ajishughulikie mapema, kwa sababu dalili kama hizi baadaye zinaweza zikamsababishia madhara katika afya yake na inawezekana hata kupoteza maisha siku za usoni. Tayib.
0763709505 ni kwa ajili ya wewe ambaye bado haujaungwa kwenye magrupu yote ya Abuu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. Ni jukumu lako sasa kuweza kuwasiliana na Sheikh Abu Jadawi kwa ajili tu ya kuweza kukuunga kwenye magrupu yote ya Abuu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. Lakini kwa wewe ambaye uko jijini Mwanza, ofisi za Abu Jadawi zinapatikana mtaa wa Mbugani kwenye jengo la BAKWATA mkoa. Kuna duka ambalo juu kuna bango kubwa limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, na hapo ndio itakuwa sehemu sahihi ya wewe kuweza kutatua matatizo yako yote. Tunaondoka humu ndani. Shekhe, neno la mwisho la kumwacha nalo mtazamaji wa AJ Online TV.
Neno la mwisho ambalo namwacha nalo msikilizaji ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, kun aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban lilulama wala takun khamisan fatuhlik. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usia wake anasema kuwa alimu, jitahidi uwe mwana wa chuoni au uwe ni mwenye kujifundisha Au uwe ni mwenye kusikiliza, au uwe ni mwenye kuwapenda wanawachuoni. Usiwe katika nafasi ya tano, utaangamia. Sasa ili uwe ni mwenye kujifundisha siku zote, ndugu mtazamaji, usia wangu jitahidi kusubscribe katika chaneli yetu Abu Jadawi Online TV, kwani kuna mambo mengi mazuri ambayo yanakujia. Kama hautokuwa katika nafasi ya kuwa alim, basi jitahidi uwe mutaalim kupitia chaneli yetu, na kama hautokuwa katika nafasi hiyo, basi utakuwa mustamia, utasikiliza, na hiyo itakupeleka uwe ni mwenye kuwapenda wanawachuoni, kwa sababu tukuletea aina tofauti tofauti za wanawazuoni ili waweze kukupa faida yako. Kama hauja subscribe, nenda sasa katika akaunti ya YouTube, andika Abu Jadawi Online TV, kisha bonyeza katika neno hilo Abu Jadawi Online TV, itafunguka. Nenda kwenye neno subscribe, bonyeza. Kuliani kwako kutatoka alama ya kengele, bonyeza, utakuwa unapata taarifa ya kila tutakachokuwa tunakiweka katika channel yako Abu Jadawi Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nikukumbushe tena usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka ndani ya AJ Online TV. Jina langu mimi ni Farida Saif. Tukutane wakati mwingine.